Kabla ya kuogelea, kusudia nukta unayotaka kuifikia. Hakika yule ambaye hajaweka malengo yake katika maisha, kwamba anataka kufika wapi, huyu moja kwa moja ni kama kombora ambalo linaruka na halijaandaliwa upande wa kuelekea, huenda likajilipua lenyewe. Ndiyo vivyo hivyo kwa mtu ambaye hajaweka malengo yake katika maisha, huenda nguvu zake zikaelekea kujiangamiza zenyewe. Maazimio ya waliofanikiwa yalisimama imara kwa kuweka malengo yao, na maazimio ya waliofeli ni kama dira iliyoharibiwa, inaelekea kila upande. Wewe pamoja ya kuwa umeweka malengo yako na bado kuna hatari ya kutoweza kuyafikia. Ehe, vipi sasa ikiwa hujaweka kabisa malengo? Aliulizwa mmoja wa wakubwa wa kiwanda cha mafuta aelezee kwa ufupi tu sentensi moja ambayo italeta ishara ya kuonesha mafanikio katika maisha. Akasema, hakika ni jambo jepesi sana. Kwanza lazima uchukue maamuzi, unataka nini na ni lipi lengo lako, kisha weka thamani ambayo hakuna budi kuitoa kwa ajili ya kufikia hilo lengo, kisha lipa thamani hiyo hivi sasa. Na hili ndiyo kila kitu. Unajua kwamba swali unataka nini, ingawa muonekano wake ni mwepesi, lakini ni miongoni mwa maswali magumu kabisa. Hakika kuna baadhi ya watu wanatamani kila kitu. Zaidi ya hayo, matamanio yao yatabaki kuwa katika misingi ya matamanio tu, hayatavuka kwenda kwenye msingi wa kuweka malengo katika maisha. Ama waliofanikiwa, wao peke yao ndiyo ambao wanayaweka yale wanaoyapenda na wanaoyatamani yawe ndani ya malengo yao, na baadhi ya hayo wanayafanya hivi sasa na wanayafanya na kuyaweka kuwa ndiyo malengo ya baadaye yao, kwa sababu maamuzi ya wanaofanikiwa ni maamuzi ya kimsingi wanaoyaweka na si maamuzi ya giza. Ama maamuzi ya wanaofeli ni kama mfano wa dira iliyoharibiwa, inaelekea kila upande. Hakika mwanadamu ambaye hana lengo la kimsingi aliloliweka ni mfano wa jahazi bila usukani, kila upande unayumba na mwisho wake linarudi nchi kavu. Kwa hivyo basi, kuweka lengo juu ya kitu cha msingi ndiyo msingi wa kwanza wa kufanikiwa katika maisha. Mtu anayefanikiwa ni yule ambaye anafikiria kwa umakini kile anachokitaka katika maisha yake na anakiweka kuwa ndiyo lengo lake, na wakati huo anakiacha kile ambacho hakitaki ili ahakikishe anakipata kile ambacho amekiweka katika lengo lake. Ili ufanikiwe, hakuna budi kukusudia unachokitaka, ama kuanza kufanya na kutenda pasi na kujua unakusudia kupata nini. Hakika mtu huyo hajui anachokifanya kitamfikisha wapi, kwa sababu wewe wakati huo utakuwa ni kama mfano wa dereva anayeendesha gari na hajui anapoelekea, naye huenda akawa yuko kwenye kasi. Hakika kumesemwa kwamba msukumo ambao uko kinyume na kusudio na lengo ndiyo moja ya sababu 30 za kimsingi za kufeli kwa mtu.